Dada, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada, nisaidie.
Wewe Ashura, bado unajiliza tu.
Dada, unajua nampenda sana Haji dada. Ama unisaidie dada, nampenda Haji.
Nisikilize Ashura, jana nimeshindwa kuzungumza na wewe kwa sababu ulikuwa unalia, bado tena unaendelea kulia. Hivi huyo Ajidi unayemlilia kila siku?
Dada, unajua dada, mimi nakutegemea wewe.
Ashura, nisikilize, acha kujiliza bila mpango, utajiumiza kichwa. Mwisho wa siku utaumwa kichwa pasipokuwa na sababu. Wewe unamng'ang'ania Ajidi, Ajidi, toka umeanza kusema Ajidi, jifikirie kwanza wewe mwenyewe. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, umepata mwanaume mzuri, mwanaume ambaye amekupenda. Wewe unang'ang'ana na Ajidi, Ajidi, Ajidi ni mwanaume wa aina gani? Haendani na wewe, hana maadili mazuri. Ashura,
Dada, Ajid amebadilika. Ajid hafanyi tena mambo ya sanaa. Ajid amekuwa mwanaume mzuri. Ni kwa sababu tu hamfahamu Ajid jamani.
hapana, hapana. Nisikilize Ashura, siku zote jasiri aache asili. Jasiri aache asili, hawezi akaacha tabia yake aliyokuwa nayo. Huyo anakuwa na tabia za kidunia. Leo hii unasema mbadilika, mbadilika nini? Atakuchukua atakuweka ndani, mwisho wa siku atarudia yale yale, kwa sababu ni maisha aliyojijengea yeye. Umenisikia? Sasa nisikilize kwa mara ya mwisho nazungumza na wewe. Fakii kesho anakuja, sitopenda ututie aibu. Mpokee, huyo ndo mume anayekufaa katika maisha yako. Umenielewa? Sihitaji tena kusikia habari za Ajidi, Ajidi, Ajidi. Hata mimi sijapenda hilo. Umenielewa? Inatakiwa useme inshallah, mshukuru Mwenyezi Mungu, mume amekuona.
Mama,
Be?
nimekuita au nimekuita kuja kumsikiliza Fakii kwa sababu alinitaarifu kwamba anakuja, lakini nikaona sio vyema nikamsikiliza peke yangu. Kaona bora nikuite mamangu tumsikilize wote kwa pamoja.
Sawa.
Karibu.
Asante. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Kwema huko?
Tunamshukuru Mungu, heri zatoka siku hizi.
Salama. Karibu sana.
Asante. Mama, kwanza niseme tumshukuru tena Mwenyezi Mungu ambaye yeye ameweza kutupa pumzi ya kuweza kutukutanisha tena siku hii ya leo.
Amin.
Lakini pia tuwaombee wale wenzetu wote ambao wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu akapate kuwaweka mahali pema. Tuombee dua sana.
Amin.
Ndugu yangu Rashidi,
Naam.
natambua wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, rafiki yangu kipenzi tangu enzi na enzi zetu.
Naam. Naam.
Nikushukuru uliweza kwa kunifanyia kila njia, kila namna, ili mradi mimi niweze kuunganisha undugu wa ukweli sasa katika familia hii.
Naam. Wewe ndugu yangu.
Na undugu wenyewe ni kati ya mimi na Ashura. Namshukuru Mungu tulipofikia si pabaya, lakini naweza nikasema kwa mazingira mengine kidogo kuna matatizo ama kuna utata.
Naam.
Nilikuwa katika mizunguko mizunguko yangu ya kawaida, lakini bahati nzuri tukakutana na binti Ashura akiwa anaelekea dukani, tukajaribu kuzungumza baadhi ya mawili matatu kuhusu lile swala letu lile tulilozungumza la ndoa.
Naam.
Lakini ilifikia hatua Ashura alinitamkia maneno ambayo kiukweli naweza nikasema kama ningekuwa simjui vizuri Ashura anatoka katika ukoo gani, anatoka katika mazingira gani, ningesema yule binti hayuko katika maadili mazuri. Lakini uzuri wake tu, nashukuru mazingira anayotoka nayajua, ukoo anaotoka naujua. Kwa hivyo sikutaka kutia shaka. Unajua mambo ya kidunia. Ashura ana mtu anamhitaji sana katika nafsi yake, katika moyo wake.
Anampenda sana tena kupitiliza, kwa sababu amenihakikishia, yani mpaka nilijisikia pale pale kama mwili umekufa ganzi. Nilichokifanya, niliinua mikono juu nikamuomba Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Ashura akaendelea na safari zake na mimi nikaendelea na safari zangu. Sasa niseme tu kisicho riziki hakiliki. Binti Ashura kwa kweli niweze kusema tu kwamba mimi amenishinda na nafsi yangu iko radhi kumwacha yeye akaendelea na mtu anayempenda ama mtu anayemhitaji katika nafsi yake, ili mimi sasa niweze kufanya jambo lingine ambalo litaweza likanisababisha sasa nipate hata mke mwingine wa kuweza kumuoa. Sizungumzi haya kwa mabaya, nazungumza kwa mapenzi mazuri. Hata Mwenyezi Mungu ananisikia na wala siwezi kukumwekea ubaya mtu, wala hata yeye siwezi kumchukia, kwa sababu unapopenda basi ndio pale pale nafsi inakuwa imeganda pale pale, huwezi kubadilika. Kwa hiyo Bwana Rashidi, mama na shemeji yangu pia, ujumbe wangu ndio huo.
Lakini Fakii, naomba uwe na subira. Tunasema subira ni ibada na subira yavuta heri. Kwa hiyo ingekuwa vyema zaidi kama ungekuwa na subira, tukaendelea kuvumiliana kwenye jambo hili. Mimi nitalisimamia kwa 100%, nisimamie mimi pamoja na mama yangu. Jambo hili litakaa sawa na hatimaye Ashura atakuwa mkeo.
Sana.
Naam.
Kwanza mimi Sheikh Rashid nikushukuru, bado una ile hali ya kuendelea kunithamini, unanithamini na unanijali mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba uendelee kunishawishi na unatumia hata nguvu kuweza yeye mimi kuwa mke wangu.
Naam. Naam.
Lakini kwa mazingira tulionayo ni kwamba Ashura wewe umwache, kama kuzungumza naye mtazungumza mkiwa nyinyi wenyewe, kwa sababu mimi sasa hivi pia tayari natarajia kesho tu uweza nikawa sasa niko safarini narudi zangu Zanzibar, sababu nimepigiwa simu pia ya haraka sana, kwa maana hata hiyo simu ingekuja wakati tayari na mimi niko katika huu mpango, ina maana kwanza pia yawezekana ningekimbia haraka alafu nikarudi tena, au ningemaliza jambo haraka alafu nikaondoka.
Kwa hiyo anamaanisha tuendelee na process, ukiwa hata Zanzibar tunaweza tukafanya taratibu ukaja kumuoa.
Hapana, hapana, hapana shehe wangu, nahisi nikiondoka tena nitakuwa nimekwenda moja kwa moja. Yaani mimi niko radhi, moyo wangu umeridhia. Tutaendelea kuwa kama kawaida, marafiki, tutatembeleana nyumbani bila ya tatizo la aina yoyote. Tutasaidiana kwa shida na raha. Hata yeye akipata tatizo tutasaidiana kwa shida na raha, kwa sababu tayari ni dada yangu.
Kwa mara ya kwanza naona sauti yako ikiwa kali. Kumbuka maneno yako yanaumiza sana moyo wangu. Mimi sijakuzoea hivyo. Eh? Ah.
Naona unajisahau sana. Unadhani labda unafanya hizo sanaa zako, labda unaigiza filamu hapa. Tafadhali naomba usiniigizie. Usiniigizie kabisa. Mimi nikiongea neno huwa namaanisha. Nilimaanisha mimi na wewe hakuna ndoa, hakuna ndoa. Halafu unaniambia labda sijui kusikiliza maneno, sijui. Sikiliza nikwambie kitu hapo. Mimi nakuwa muwazi sana kwako. Sitaki habari za kuficha ficha, sijui kupinda pinda. Nimesema haiwezekani, namaanisha haiwezekani. Yaani ile juzi sio kama nilipitiwa au sijui vipi. Namaanisha haiwezekani. Unafahamu? Elewa tu mara moja.
Hapana. Kwa mara ya kwanza Ashura anaweza kuisikia sauti yako ikipaa juu. Ashura, leo unatolea sauti ya ukali. Sijakuzoea hivyo. Wewe ni mtaratibu, mnyenyekevu, mwenye imani iliyokujaa. Lakini angalia maneno yako uliniambia, yanaumiza sana moyo wangu. Usidanganyike na watu, usisikize maneno ya watu, lakini pia usisahau wapi tulipotoka.
Usinipotezee muda. Mimi sina muda kuendelea kukaa hapa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuacha kuwasiliana na mimi kabisa. Sitaki unipigie simu, sitaki unitumie SMS, sitaki tena urudie kuniita hapa. Leo hii iwe mara ya mwanzo na ya mwisho. Ushafahamu? Eh.
Sawa. Nimeamini kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Leo nimeweza kuona mwisho wetu mimi na wewe.
Asante.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa ujio wenu.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, labda tungetambuana au tutambulishane.
Nashukuru.
Tungependa ni hapa, huyu anaitwa Bi Mariam, mke wangu mimi.
Asante.
Okay. Bi Lailati, mama yetu kipenzi, mama yetu mzazi.
Asante sana.
Na pale pale ni Bi Ashura, ndo
Asante sana.
Mwali wetu.
mlengwa mwenyewe, bibi harusi mtarajiwa.
Sawa sawa.
Naam. Karibuni sana.
Asante wazazi wenzangu, naomba tujitambulishe na sisi hapa.
Naam.
Mimi naitwa Mr. Kidevu ambaye ni mjomba wa Bwana Ali ambaye anataka kuja hapa kutoa mahali kwenye familia yako.
Naam.
Nimeambatana na mama wa Iyali, nafikiri atajitambulisha yeye mwenyewe jina lake ili tuweze kuendelea na programs ambazo ziko mbele yetu hapa. Karibu.
Mi naitwa Mama Chandimu, mwenyeji wa huko Iringa. Karibu. Asante sana, asante sana jamani.
Asante sana.
Karibu sana, karibu.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Haya, asante sana.
Jisikieni amani. Mimi kama mimi mwenyewe binafsi na familia kwa ujumla, sisi tunashukuru sana kwa ugeni wenu.
Amina.
Na Mungu akipenda jambo hili tumelianza kwa heri, liende kwa heri.
Inshallah.
Na mimi nashukuru sana kama mzazi, maana nyinyi mmekuja na jambo la heri, basi liende kwa heri.
Inshallah.
Hata hivyo bado pia namshukuru Mwenyezi Mungu alifanyie wepesi hili jambo liende kwa usalama zaidi.
Nashukuru.
Mmefika sehemu sahihi, na kubwa zaidi jambo hili lilianza kwa mema na Mwenyezi Mungu analifikisha yuko kwenye mema zaidi. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Allah, na mambo mengine yaliyobaki ni machache sana, machache mno, kwa sababu tulipotoka ni mbali, tulipofika tumebaki kumalizia ng'ombe mzima, tumebakiza mkia tu.
Inshallah. Inshallah. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa hiyo hapa panahitajika tufanye dua, tufanye maombi makubwa, labda yawezekana Mwenyezi Mungu akalifanyia wepesi jambo hili likaenda salama salimini.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Labda singependa kupoteza muda, labda ningeomba tu labda nitoe hiyo mahali ambayo nimekuja nayo niwakabidhi mzazi mwenzangu ili waweze kutupokea, ili mengine nafikiri tutayaongea.
Naam. Naam.
Bwana, mali yetu tumeleta ya kijana wangu Bwana Ali ndio hii hapa.
Naam. Asante sana.
Ndio.
Basi mimi nashukuru sana mzee wangu.
Inshallah, nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Basi tumshukuru Mungu aliyoko juu.
Inshallah.
Naam. Asante sana. Karibu sana. Sisi tunashukuru kubwa, hapa hamjapotea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuipata hii swala al-asr. Lakini kabla ya dua tuna jambo tufahamishane, na jambo lenyewe si jingine, kuna mwenzetu ana jambo lake. Kwa hiyo inshallah naona ni vizuri akalifahamisha yeye mwenyewe, na si mwingine ni Sheikh Said. Tafadhali, karibu tufikishie jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi taala Nilosimama mbele yenu ni Muislamu mwenzenu, naitwa Sheikh Saidi Ramadhani. Wallahi leo kwa ujasiri mkubwa na kwa hekima ya dini nimeona si vibaya nikaitangaza neema hii kwenu na kwangu pia. Mungu aliwahi kuzungumza katika Qur'ani tukufu kwamba zihadithieni neema zangu kwenu. Nilichokielewa mimi pamoja na wenzangu ni kwamba kuhadithia neema sio kutangaza una magari, meli na mapikipiki na mambo mengine. Hata unapopata kijana mwema pia hiyo ni neema, si ndivyo jamani? Sasa basi nisipoteze muda. Mimi ni mzazi kama walivyo wazazi wengine. Nyumbani nina binti. Binti huyu ni binti wa Kiislamu kama nilivyo mimi baba yake na mama yake. Binti huyu basi ameshafikia umri wa kuwa na mwenza, na maanisha umri wa kuolewa. Nimeona si vibaya nikatoa taarifa hii katika msikiti huu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikawa ikapatikana nusura ya binti yule kustiriwa yeye pamoja na mimi na dini yetu ya Kiislamu. Kwa mantiki hiyo, kwa watu ambao waelewa wanaweza kaelewa mimi nazungumza nini. Kwa kifupi, yupo binti nyumbani ambaye ni mwanangu mzazi wa kumzaa, ni mtoto wa halali kabisa, na maanisha wa ndani ya ndoa. Nimeona si vibaya nikatoa taarifa hii kwa mtu ambaye hana mke au hata anayetaka kuongeza mke. Ni fursa hii itumieni Waislamu wenzangu kwa kuinusuru dini yetu na kuiendeleza dini yetu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Mzee Saidi, sina mengi, naamini mnanifahamu, si ndivyo jamani? Eti imam.
Naam. Naam, tunamfahamu Sheikh.
Basi mimi naona nisiongeze maneno mengi, naweza nikatoa maneno ambayo hayakidhi, si ndivyo? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tulikuwa tunaitarajia ifike kwetu. Kwa hiyo inshallah jamani, fursa ndio hiyo. Mwenye kutaka kuongeza, kuanza, shatoa changamoto hapa. Sheikh, ujiandae kupokea wageni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ashura, unajua wewe ni mtoto wa Kiislamu, una maadili yote, si ndio? Sasa yupo vipi katika familia yenu?